Kitu ambacho watu wengi sasa hivi wana hamu ya kujua ni nani baba mzazi wa mtoto wa Hamisa Mobetto. Tetesi zinaendelea kuwa kubwa kwamba huenda mtoto huyu akawa ni wa Diamond. Ni tetesi mbaya kwa sababu Diamond tunafahamu ana uhusiano na Zari ambaye amefanikisha kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo kama hizi tetesi zitakuwa ni za kweli, ni pigo katika familia ya Zari. Wao wenyewe Diamond na Zari wameonyesha kuzipuuzia taarifa hizi. Bado zinaendelea na naamini zitaendelea kuwepo kwa muda mrefu mpaka pale watakapojua ukweli nani hasa baba wa mtoto huyu. Lakini sasa Shilawadu wa Clouds TV wamefanikisha kupata clip ambayo inamuonesha mama yake Diamond Bi Sandra pamoja na dadake Esma wakitoka katika hospitali ambayo Hamisa amejifungua. Wamepata hiyo clip ikimuonesha mama yake Diamond akiwa amevaa miwani akitoka katika hospitali hiyo, lakini pia Esma akiwa katika maeneo hayo ya hospitali. Na hii kwa wengi inaleta tafsiri ya moja kwa moja na kuzifanya hizi tetesi ziwe na asilimia kubwa zaidi ya ukweli, kwamba katika kipindi kama hiki ambacho watu wanatafuta ukweli wa nani mzazi wa huyo mtoto, yani upande wa baba, then all of a sudden inaonekana familia ya Diamond yote ikiwa katika hospitali ambayo Hamisa amelazwa. Of course nafahamu kwamba Hamisa na hii familia imekuwa nayo karibu, wamekuwa na urafiki, achilia mbali tetesi zote zinazosemwa, lakini kwa timing kama hii inaleta picha ambayo inakuwa ni kama wamedeclare kwamba ni kweli hizo tetesi ambazo zinazungumzwa ni za kweli, kwamba kwa nini wameenda kumsalimia mtoto ambaye skendo inayozungumzwa ni kwamba anaweza kana akawa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ndio picha ambayo watu wengi sasa hivi wameipata ama imewaingia kichwani baada ya kuiona hiyo clip. Kwa hiyo hii skendo itaendelea kuwa kubwa zaidi, na matukio kama haya yanapokuwa yanaendelea basi yanafanya kuwa na uthibitisho zaidi, na hasa ukizingatia kwamba yeye mwenyewe mama yake Diamond katika hii sehemu alienda akiwa na gari tofauti, akiashiria kwamba pengine hakutaka macho ya watu waweze kuona kwamba anakwenda katika hospitali ile. Kwa hiyo tafsiri ya watu wengi sasa hivi kwa hiki ambacho wamekiona itakuwa ni hivyo. Hii skendo itakuwa kubwa sana na watu wana hamu kubwa sasa hivi ya kuweza kuona picha ya huyo mtoto. Pengine tunaweza kuiona baada ya siku 40, lakini kwa hiki kinachoendelea nina uhakika kabisa itatuchukua muda mrefu zaidi, hata ya mwaka mmoja, Hamisa kuweza kuweka mwenyewe picha ya mtoto wake, labda kama mtu mwingine akiamua kuivujisha. Sidhani kama Hamisa atakuwa na uharaka mkubwa sana wa sasa hivi wa kuweka picha ya mtoto wake ili kuwapa majibu haraka mashabiki ambao wanafuatilia story hii. So kama baba wa mtoto huyu atakuwa ni mwingine kabisa, that's very nice kwa familia hii nzima, kwa sababu itakuwa haihusiki tena na hiyo scandal. Lakini kama hili ambalo linalosemwa ni kweli, basi trust me, hii itakuwa ni italeta mvurugano kiasi, lakini mtoto hana kosa lolote kama ikitokea kweli kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na yote haya? Subscribe kwenye channel hii, lakini pia tupe maoni yako.
Dada yake Diamond kaja naye kumwona mtoto.
Jamani, vigelegele kwa wifi jamani,
Asije akatusukia sasa.
vigelegele kwa wifi.
Sogea kwa mbele hivyo kwa mbele.
Ehe, Nyanda hapo hapo, Nyanda lengesha hapo.
Hapo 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 hapo.
Yes.
Huyo. Sasa akigeuka tu atuona.
Jamani, huyu si Esma huyu. Afu Esma amefanana na wanasibu.
Huyo kakuona.
Ndio Makelo Mijozi.
We. Mama Kiromi Jones kwani ndio hivyo mweupe hivi? Hamna. Sio kweli.
Ndio nakwambia sio Mama Kiromi huyu.
Wewe angalia. Sio mama Kiromi.
Huyu Mama Kiromi.
Jamani, mimi si nakwambia.
Angalia. Ngoja ngoja.
Kapiga miwani mikubwa ya hatari, yani kwamba Shilawadu tusimuone angejua kwamba tumemute sehemu.
Yaani Mama Nasibu naye ndio wenyewe wale.
Basi kumbe ukweli mtoto wa Diamond.
Sasa muona mpaka mama mkubwa kaja.
Kaja kumuona.
Mama mkubwa wa Diamond kaja mwenyewe.
Fuata kule kule, fuata kule kule, hapo hapo.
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 Alafu umeona ni gari ambayo wanapanda, sikia. Kwa hiyo ina maana mama Nasibu ameamua asitumie gari yake kuja hospitali. Sababu hii Pajero ya nani? Ndio ya mama Romeo.
Ya moja kasha.
Kaja kinyemela kwa hiyo umeona?
Kinyemela kwamba asionekane.
Hao.
Basi umeona.